Probably we might have another Kipchoge after him. And now, Team Kenya head coach Julius Kirwa says the weather played a key role in the result that Team Kenya got. Either way, he said it was very hot in Miramas and it changed, the weather changed when they arrived in Paris, and that really affected the results. And they are happy with what they got, but they can do better in LA 2028.
Kule Ufaransa kulikuwa ni ngumu sana, lakini unapoona sisi vile tumesimama sisi wote hapa, kila moja ya wale official ambayo tulienda nao, tulikuwa na ile neno la communication ya kuwa ni nini tutafanya ndio hii wachezaji wafanye vyema, kwa sababu hata kukaa ndani ya nyumba pia ni shida. So sisi wenyewe tuliongea kama team official, officials, madaktari ambayo tuko nao hapa, hawa ndio walikuwa na guide sisi saa ngine kulingana na weather ambayo kulikuwa kule. Kutoka Miramas kuja Paris ilikuwa ni tofauti. Miramas ilikuwa iko juu, humidity kulikuwa iko juu, so kufika kule ikawa tena tumekaa sana kidogo, so ikatu affect kidogo. Kwa hivyo ana nyinyi wote mnajua kwamba kama mtu amekimbia PB yake ama personal best, hakuna njia nyingine unaweza kufanya kama umefika kiwango yenye hujawahi kufika. Means they were trained and they were prepared to represent us. Sisi wote tumeandika report on how we will go and plan future. Tumeona imekuwa ni ngumu na lazima tuende tukae chini na federation tuseme tu analyze mambo mawili matatu yanayohusu training yetu. Otherwise, kama ingekuwa ni ile communication kwa hawa wote ingekuwa ni ajabu, tungerudi bila.
The coaches have done their job and they believe athletes can do their or play their role as well, but also the government.